Naam, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Familia moja kutoka kaunti ya Nakuru imejawa na majonzi ya kuwapoteza wapendwa wao sita ambao walifariki katika ajali mbaya barabarani eneo la Salama kwenye barabara kuu ya kutoka hapa Nairobi kuelekea Mombasa Jumatatu usiku. Jamaa wengine sita wa familia hiyo wanapokea matibabu katika hospitali tofauti huku mipango ya mazishi ya walioaga dunia ikiendelea. Jamaa hao walipatana na mkasa huo wakati walipokuwa wakielekea nyumbani kwao baada ya kufanya mkutano wa familia jijini Mombasa. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Machozi na uchungu usioelezeka. Familia hii kutoka eneo la Pipeline jijini Nakuru ikiomboleza vifo vya jamaa zao sita walioaga dunia kwenye mkasa wa ajali ya barabara eneo la Salama, barabara kuu ya Mombasa Nairobi, Jumatatu usiku. Familia hii ilisafiri hadi jijini Mombasa kwa sherehe za Pasaka, na wakati wa kurejea makwao wengine wao wakaabiri gari la kampuni ya Spanish.
Wakati walifika Salama, hapo ndio tu walipatana na hiyo ajali. Walitupigia simu lakini hatukuelewana. Sasa ndugu yake akapiga akatuambia vile kumetendeka.
Habari hiyo ilimpata Diana na mumewe wakiwa eneo la Gilgil na ikawabidi kurejea hadi eneo la mkasa ambao ulikatiza kighafla maisha ya watu 11, sita wakiwa wa familia hii.
Tukathibitisha kweli mambo imetendeka. Tukapata wengine wamesuccumb, wengine wakarifaiwa tu Makindu Hospital.
Ni pigo kubwa kwetu kwa hii jamii ambaye tumeweza kuwapoteza watu sita, ndugu yetu mkubwa ambaye ni Mwangi, alafu kuna mama ambaye ni mke wa our last born.
Walioaga dunia ni pamoja na Francis Mwangi mwenye umri wa miaka 61, shemejie Irene Muthoni wa miaka 37 na wanawe wawili Remi Macharia na Joyce Wairimu, Esther Nyambura wa miaka 14 na Esther Wanjiru mwenye umri wa miaka 8. Kulingana na Joseph Ng'ang'a, marehemu nduguye Francis Mwangi aliyeongoza maombi kabla ya safari hiyo, alionekana kama aliyekuwa na maono ya ajali hiyo.
Hajawahi lia akituombea. Kila wakati ukifunga mkutano yeye ndio huwa anaomba, lakini hajawahi lia hata siku moja. Lakini siku hiyo alilia sana, na akasema ametubariki tukuwe na maisha mazuri, tujue Mungu. Mambo ni kama alikuwa anatuaga tu, hiyo mambo aliongea hajawahi ongea.
Kando na kufiwa, jamaa wengine sita walio na kati ya umri wa miaka 7 na 40 walipata majeraha mabaya ya mikono na miguu na wanapokea matibabu katika hospitali tofauti Nairobi, Nakuru na Eldoret.
Wote wako na fractures ya mikono na miguu, but they are talking. Lakini shida ni kuwa ni hizo.